Mtume Muhammad hayachuji bwana, yakawa huna hamu nayo tena.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hapa tulipo, kila mmoja ahesabu ni wasafiri. Walmusafir yatazawadu lisafarihi,
إيه طيب.
msafiri yoyote anabeba andao kwa ajili ya ile safari yake, kule anakotaka kuelekea lazima abebe, afungashe kwamba ninasafiri katika msafara wangu huu kunahitaji nini na nini, lazima abebe mtu huyu. Sasa walmumin, na mumin naye yatazawadu min duniyahu liakhiratihi. Msafiri tumemuona. Haya, muumini naye huyu ambaye anajua kwamba siku katika siku lazima niweze kutoweka, anafanya nini? Naye anaandaa hapa duniani hapa, maandalizi yake anayaandaa yapi? Ni maandalizi anayoyaandaa kwa ajili ya akhera, maana anajua hapa ni mpito, ninapita, kuna mahala naelekea. Mahala hapa ninapoelekea lazima niweze kufanya maandalizi. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, anatuambia ndani ya Qur'ani, kila mmoja aweze kufahamu, hakika si jinginelo maisha ya hapa duniani haya ambayo tunayaona, mataun, ni starehe ambayo inatudanganya tu, tena ndogo sana, ni ndogo sana. Lakini akhera, huko ndiko kuliko kuwa na makazi ya kudumu. Makazi ya kudumu yako akhera. Kwa hiyo lazima tuweze kujikurubisha kwa Allah, na haya aliyokuwa anayazungumza Sheikh Duru wote tunayafahamu. Kwani tunapata majanga? Wote tunafahamu. Leo ukitembea wenda wazimu ni wengi, lakini tunafahamu tumekosea wapi. Kwa nini wenda wazimu wanazidi? Kwa nini jua lawaka namna hii? Kama alivyosema Sheikh Nuhu, huu ni ukumbusho ili turejee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana katuambia mtume wetu Muhammad, watu bwana hawatazuilia zaka, hawatazuilia zaka. Watu hawataki kutoa zaka. Wakifikia nukta hii kwamba mkulima alima, mfugaji afuga, lakini wallahi kutoa zaka kwake ni mtihani. Allah naye amekula hapa, anasema hata chusha tone la mvua. Hivyo twafahamu, hatufahamu? Na hayo yote tunayajua bwana, hakuna asiyejua haya, kwamba haya ambayo yanatupata ni yale ambayo tumeyafanya, tumeyachuma wenyewe.